Tatu. Kia Mungu. Halo dada.
Halo, naambia naongea na nani? Tafadhali naona namba imeibuka bila jina.
Unaongea na mdogo wako Daga hapa.
Ah, mdogo wangu Daga huyo. Niambia habari za Iringa mwenu.
Hivi dada, mimi nataka nikuulize swali moja.
Uliza tu.
Hivi we dada, huko Dar es Salaam unafanya kazi gani?
Eh,
Maana naona kila utakaporudi tarehe 1 mwezi wa kwanza, tarehe 25 mwezi wa 12, unarudi na mchele kilo 2 tu na makucha kucha marefu kama jini Maimuna na manywele mpaka kiunoni.
Hivi wewe Daga mwenye kangie Daga, umeacha kazi zako ukakaa sijui umesimama hapo ulipo umekosa cha kufanya, ukaamua upige simu nitusi kweli?
Sijawahi kuona ukudi na kigodoro cha kulalia. Mwenzako tangia nimalize shule nalalia kwenye visalufeti kweli. Nikitoka na waka wanasema mtoto ana hela huyu.
Oh.
Kumbe nalalia visalufeti. Hasa mimi nataka nikwambie dada, au uko kani Dar es Salaam unafanya kazi gani? Au upo Marekani au unafanya au upo ausigeli wa PDD? Kama ausigeli wa PDD sema, maana naona hata mavazi unayovaa sasa ka mpaka naogopa.
Daga, naomba unisikilize kwa umakini.
Ndio manywele mpaka kiunoni, si unanitukana afu nakuja hapa. Mama, si nimetoka kusafiri kazi. Sijawahi kuona hata hata na kamkate kakunywa chai mama asubuhi.
Sikiliza mpuzi unaongea kama zinaweza kabisa na zamani.
Sawa, lakini mimi nakwambiaje? Mimi kama umeona kazi ngumu, bora urudi, tuje tulime tu tupande huko. Wote na vifunza, miguu pasuke pasuke kama afukeki za mwaka juzi. Wala sina shida hiyo. Hakuna, kwanza nimekataa.
Nyo, ala.
Kama unaona basi, cheki sasa livyokuwa lipumbavu. Limekata na simu. Nimpatie vidonge vyake viwili vitatu hivi, asipopona basi sasa. Ka. Daga mdogo wangu, daga mdogo wangu. Daga bibi yako. Sijui mzame wako. Shamba kabisa. La.